Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Inspekta Jenerali IGP Simon Sirro amewaonya wanasiasa walioanza kuonyesha shari kupitia matamshi na sura zao kuelekea uchaguzi mkuu. Sirro pia amezungumzia maendeleo ya uchunguzi wa jeshi hilo kuhusu shambulio la kupigwa risasi kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu. IGP Sirro alizungumza masuala hayo juzi wakati akihojiwa kwenye kipindi cha dakika 45 kinachorushwa na kituo cha luninga cha ITV. Kiongozi huyo wa jeshi la polisi aliwataka wanasiasa kutolichokoza jeshi hilo na pia wasilaumu litakapochukua hatua dhidi yao.
Katika kipindi kama hiki cha dakika 45 uliwahi kutoa tamko kwamba mnamsubiri kwa hamu Mheshimiwa Tundu Lissu na sasa ametua nchini. Mpaka sasa kuna hatua zozote ambazo umechukua dhidi yake?
Wapelelezi wameniambia karibu mara mbili wanajaribu kumfuatilia na hawajapata nafasi ya kumpata kwa sababu sitaki kusema sana, lakini najua kuna siku tutampata tu. Sasa amerudi. Alafu bahati nzuri tutampa pia askari wetu ambaye atakuwa anamlinda, sio kwa sababu ni mgombea, kama tume ya uchaguzi itampitisha tena atakuwa na askari wetu ambaye atamsaidia kumlinda. Kwa hiyo naamini tutampata tufalihia, wala usio na mashaka.
Sambamba na hilo, IGP Sirro alibainisha kuwa Tanzania haiwezi kupata viongozi wazuri katika vurugu, bali watapatikana kukiwa na amani tele, na kwamba ni vyema viongozi hao wakaendelea kunadi sera zao kuliko kutafuta shari.
Niwaombe sana, anayetaka kufanya siasa afanye siasa, lakini anayetaka kufanya ushari aanze tu ushari wake mapema, kwa sababu unamkuta kiongozi mkubwa anazungumza maneno ya ukali sana, anasahau na anashindwa kuelewa. Amepata platform ya kuzungumza kwa sababu ya amani iliyopo. Kama isingekuwa amani iliyopo, angekuwa uvunguni mwa kitanda, asingepata mahala pa kuzungumza yale. Nimetanguza maneno kwamba mimi nawaheshimu sana. Sheria, kanuni, taratibu zipo zimewekwa na tume. Hii habari ya maneno ya kusema mimi nimeshasema nimemaliza, hakuna aliyokujua sheria Farhia, hakuna aliyokujua sheria. Niwaombe Watanzania, Watanzania wengi wanapenda amani. Watanzania wengi hawajapata experience ya shida, na Watanzania wengi hawataki shida. Lakini uchaguzi utapita, tutaendelea kuishi. Na sisi tuna watoto, tuna wajukuu, tuna nani. Tunataka nchi yetu endelee kuwa na amani ya utulivu.
Aidha, aliwataka vijana kutojiingiza kwenye mambo yanayofanywa shari kwa maslahi ya wachache na kwamba ni vyema wakaangalia familia zao na maisha yao kwa ujumla.
Naombe vijana wetu tusijiingize kwenye mambo ambayo yanafanywa kwa faida ya watu wachache. Tuangalie Utanzania wetu. Watu au kikundi cha watu kwa maslahi yao wanakuja kukubebesha mzigo, baadaye unapata matatizo ya familia yako. Kwa mfano, nilikuwa naangalia kuandamana. Unajua kabisa kwamba kuandamana kuna utaratibu wake, na sisi hatukatai, ndugu mtangazaji, hatukatai. Tukipata taarifa kwamba tunataka kuandamana kwa jambo fulani, sisi hatuna shida, tutaruhusu au kutoruhusu. Lakini wanaamua wanasiasa kuandamana. Sasa wakati mwingine sisi kama jeshi tunakuwa na hekima, au wanaamua kukusanyika. Unajua kabisa kwamba tuna kila sababu ya kutoa taarifa, hawatoi taarifa, lakini wanakusanyika, na sisi tunatumia hekima, tunaacha. Sasa wasitufikishe mahala pagumu, manake unaweza hata paka ukampeleka mahala akabadilika akawa simba. Wasitufikishe mahala pagumu ambao baadaye wakalaumu jeshi.
Kwa update ya taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu na Ngasa Online TV uendelee kupata taarifa ambazo zinaendelea kutufikia.